Kwa mimi majina naitwa Tupa Tuko Kukuja Suba. Nimepongezi sana Wakenya kwamba ningependa kuongea na Wakenya na ningependa kuambia Wakenya ya kwamba ile mambo ya Raila, Raila alienda AU na mambo yake haikuenda sawa.
Sauti.
So mimi ningependa kuambia Wakenya ya kwamba Raila hakulose. Raila alienda akalose akarudi Kenya. So I want to address this person by the name Miguna Miguna.
Young man. Sauti, sauti.
I want to address this person by the name Miguna Miguna. I want to tell Miguna Miguna that venye anaongea kuhusu Raila Amolo Odinga si mzuri, si mzuri hata kidogo, because Raila mwenye anaongea kumuhusu ni mtu mwenyewe amemtoa mbali sana. Ukweli wa mambo, Raila Amolo Odinga ndo walitoa Miguna Miguna from nowhere to somewhere. In fact, I'm wondering who is this Miguna Miguna. Mi sijui hata huyu Miguna Miguna anatoka nchi gani. Juu nasikianga mara Miguna Miguna is a lawyer and this person, in fact this Miguna Miguna he is not behaving like a lawyer. Sijaiona lawyer mwenye like ana behave kama Miguna Miguna. I saw Miguna Miguna abusing Raila Amolo Odinga that Raila Amolo Odinga is a con man. Who are you first of all? Kama venye unasema Raila Amolo Odinga is a con man. Wewe unatoka wapi? Wewe unatoka wapi? Hebu tuonyeshe kwenyu tujue kwenyu iko wapi. Kwenyu Miguna Miguna, kwenyu ni wapi? Na shamba yako inasoma wapi? Uko na title deed? First of all, you are not even a Kenyan, my friend. Hiyo ni ukweli wa mambo. Miguna Miguna, you are not even a Kenyan. Unatusi mtu mwenyewe amekutoa from nowhere to somewhere. So I'm wondering, that is one. Secondly, ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, we ni baba yetu tena tumekupenda sana, umetufanyia vitu mingi sana, lakini inasemekana ya kwamba mtu hawezi kuwa 100%. Kila mtu ako na weakness yake. Kuna mahali haukufanya vizuri. Hakuna venye unaweza sema Nairobi eti unapongeza Johnson Sakaja mkono. Hiyo baba, hapo naye hukusema vizuri. Inafaa ujue ya kwamba huyu mtu huyu Babu Owino ametoka na wewe mbali sana. Na huyu Babu Owino nakumbuka 2007 Babu Owino alikuwa na support Kibaki. Kibaki akakuwa president. Ikifika 2013 Johnson Sakaja alikuwa chairman wa TNA. Yeah, alikuwa chairman wa TNA. Ikifika 20 2017 Johnson Sakaja alisupport nani? Alisupport Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta akawa president. By that time, Baba, you should know that kumaanisha kama Johnson Sakaja alikuwa na support Uhuru Muigai Kenyatta, kumaanisha hakuwa anakupenda. Ikifika 2022 tena the same same person Johnson Sakaja akaunga William Samoei Ruto mkono. Na Babu Owino amekuwa akikufa na wewe, hata kama ni parliament, Babu Owino anakufa na wewe, kila kitu hadi watu walikuwa wanauliza Babu, kuna there is some people wenye waliongea vibaya ya kwamba Babu Owino alizaliwa na Raila Amolo Odinga. So hapo baba sikuona haukufanya vizuri. Ningependa kukuomba baba, Babu Owino ametoka na wewe mbali sana. Juu Babu Owino mimi naye si hata mimi naye pia niko na watu wangu pia. Sisi ni supporter wa Babu Owino. Babu Owino akiamua anaenda kuvie for governorship wa Nairobi, sisi tutamsupport na niko sure watu watampea, watu watampea. Sasa hivi ukiangalia Nairobi in terms of taxation, collection of taxation is very poor, na hatujui hizi pesa zinaenda wapi, eh? Huko ushago inaitwaje? Town in a certain village inaitwa huko Kisii. Sasa hii wanachanga taxes zaidi hata kushinda Nairobi. The same as wapi? Yes, Kisii, Bomet, sijui wapi.
Tax yenyewe wale watu wanasanya imeshinda hata Nairobi. Nairobi ina collect kama ni kijaribu sana 5 billion. Na hii 5 billion pia hatujui inaenda wapi. Hakuna kenye 5 billion inafanya. Hii pesa hebu tuambie inaenda wapi? Mimi ningependa kuambia Wakenya. Hiyo nimemaliza. Ya ine, ningependa kuambia Wakenya ya kwamba hii mambo ya presidency tuachane nayo. Hii mambo ya presidency tuachane nayo. Sisi kama Wajaluo hatuwezi simamisha mtu eti anaenda kuvaa presidency. Hiyo naye hatutapata. Ile naye imeenda. Kenye tufanye, tuangalie hii mambo ya MCA, MP, governor na senate. Tuangalie tunaweza chagua watu kama kina nani. Nawaambia kitu kama hiyo. Na si job. Mambo na presidency ile naye imeenda. Hatuwezi pata. Tujaribu 2032. But kwa sahii naye haiwezekani. Tuchague viongozi, tuangalie tunaweza chagua kina nani. Kama ni MCA, tusichague MCA mtu mwenyewe anapata pesa na within a village unapata kama mtoto amepata marks mzuri na ako kwa mlango, haezi enda shule. Alafu stupid MCA ananunua gari ya sijui milioni 7, milioni 8. Hiyo ni nini? Anaendesha within the village. Na unapata kama within that village kuna tu mtu amelap only 50,000 aende shule. Not even 50,000. Hiyo ni pesa mingi sana, inaweza fundisha kama watoto watatu hadi wafike hata kama ni form 3, form 4. Na unapata kama MCA ama MP, kama we ni MP, si usaidie wamama kwa soko, wao wamama wa mboga. Si ujenge hata mahali kama shed hivi wauze. Sasa wewe hiyo pia huwezi fanya within the town. Kuna poor drainage. Hizi vitu si ufanye. Alafu wewe ukiambiwa unasema eti hizo uliza governor. Kwani kazi ya MCA ni gani? Kazi ya MCA ni gani na kazi ya MP ni gani? Kuna vitu zingine governor hawezi ingilia. Kama we ni MP, kuna vitu zingine governor hawezi ingia. Kama we ni MCA, kuna vitu zingine MP hawezi fanya. Huwezi tuambia, huwezi tupima akili eti MCA, unataka kitu yenyewe MCA ana MP au kama MP anaweza fundisha mtoto wa shule. Hiyo ni kazi ya MCA bwana, tuacheni ujinga. Otherwise mimi nimefurahi, nimepongeza Wakenya sana, but let me tell you this time round when reaches 2027, kama ukijua we ni MCA na kazi yako ni mbaya, hizo pesa umeiba hizo naye enda tu nazo. In fact, usijaribu hata kukuja like unataka kuvaa post, hautapata, utakuwa umeharibu pesa yako ya election, ya nini, ya campaign. We enda tu na hizo, hizo zimekutosha, hizo zenye umeiba enda nayo. And this time round let me tell you Kenyans, sahi tumejanjaruka sana. We are going to elect young people stroke Gen Z ndo wanaenda kutufanyia kazi. Tusha realize unapata kama mtu sahi ako na kama 50 years and mtu amefanya kazi in government, mtu amefanya kazi for 40 years na hakuna kenye mtu anafanya. Ni kukuja tu kuropokwa tu kusema tu mambo mengi kwa ground. Eti ukikuja ukiongea na jina ya Raila hiyo sasa unadhani Wakenya watakuchagua. Hiyo this time round is not going to happen. Otherwise mimi nimeshukuru sana Wakenya. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.